Wa Hamisa na Diamond wenyewe wanajua ukweli kama walishaenda mpaka ustawi, Diamond kiatu kikakatika njiani na vitu kama hivyo hapo. Kwa ina maana walifika mpaka kwenye ma DNA huko, na ukweli umedhihirisha kwamba mtoto sio wa Diamond.
Tukaenda tukapimwa DNA, nadhani walichukua vipimo vinne, kila mama, baba, mtoto, ni kila mtu vinne vinne. Tukasign pale hivyo, wakasema tusubirie, sijui ni 2 or 3 weeks. So tukasubiria, majibu yakatoka, mtoto akatoka kwa asilimia zote ni mtoto wake. Kwa hiyo yeah, ikawa imeishia hivyo.
Guys, na za ndani kabisa hapa, na ni kweli imedhihirika sasa hivi kwamba mtoto sio wa Diamond Platnumz, yani Dylan si mtoto wa Diamond Platnumz.
Okay.
Mtangazaji mmoja kutoka ile media ile ya Wasafi ile na mbea maarufu sana hapa mjini Juma Lokole ametusanua kuwa ukweli umedhihirika kuwa Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Ila mimi najiuliza tu kwamba hivi Juma kautoa wapi ujasiri wa kuthibitisha kuwa Dylan sio mtoto wa Diamond? Kwani yeye ndo mama wa mtoto au? Kwa sababu amethibitisha, amezungumza, ameeleza, amesema kabisa. Tena Juma anajiamini kabisa, yani ameongea to the point kwamba unahisi kama it's like hey, mbona kama hili jambo linakuwa kama la ukweli hivi, mbona kama kazungumza ukweli huyu mtoto eh? Sasa Juma amezungumza hayo na hii clip ya video inasambaa sana na watu wengi wanaamini kabisa kwamba itakuwa kuna ukweli ndani yake na sio story story tu. Unajua kuna zile story story za kufikirika, alafu kuna story unakuta is the really story, yani unakuta ni story imekaa, ni story ya kweli kabisa. Kwa hiyo watu wengi wanauliza maswali mengi sana kwamba how comes inakuwa tena mtoto sio Diamond Platnumz. Lakini tukumbuke pia exclusive interview ambayo alishawahi kuifanya Hamisa Mobetto alikiri akasema kwamba alienda kufanya DNA na vipimo vyote vikaonyesha kwamba mtoto ni wa Mondi, ni wa Diamond Platnumz, ambako amesema walichukua vitu vinne ama naweza nikasema sample nne, ambazo hizo sample nne zote wakaonyesha sasa kwamba waende wakapime, watafute kuonyesha kwamba mtoto ni wa nani. Baadaye akasema majibu yalitoka after 2 weeks na ikajulikana kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz. Hivi kweli kama tunavyomjua Diamond Platnumz, tunamjua Diamond vizuri sana na tunajua vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz anavifanya. Hivi inawezekanaje kweli Diamond Platnumz ikute anafahamu fika kwamba mtoto Dylan ni wa kwake alafu asimhudumie? Waili tunajua Diamond Platnumz hakubaliki kabisa kuacha damu yake chini. Yaani suala la Diamond Platnumz kuacha damu yake chini huwa haiwezekani kabisa. Ni moja kati ya mtu ambaye anajali damu zake, anajali watoto wake, anajali familia yake, hata kama ni nje sasa ya wale watoto huwa anawajali sana. Kwa hiyo watu wameshangazwa sana na wakasema kwamba inawezekana vipi kweli awe mtoto wa Diamond Platnumz alafu at the end of the day uje useme kabisa kwamba amemuignore, hataki hata ile kukaa naye karibu. Ina maana dhahiri kabisa kwamba vitu hivi ambavyo vinaendelea inawezekana vina ukweli ndani yake, kwamba ni kweli huyu mtoto atakuwa sio wa Diamond Platnumz. Watu wengi wanaamini hayo na ni baada ya Juma Lokole kuzungumza na dhahiri sasa imeonyesha kwamba mtoto sio wa Mondi, sio wa Diamond Platnumz. Yamkini kawa kuna ukweli ndani yake. Tunajua ndio Juma huwa ni mwongeaji kiroporopo, ni kweli, lakini yamkini kawa ni kweli kabisa, ni dhahiri kabisa kwamba huyu mtoto huyu sio wa Diamond Platnumz, kwa sababu Juma kazungumza, ndio ameyaweka wazi, kayamwaga. Na ukiangalia taarifa zile alizosemaga Hamisa Mobetto, akawa anaongea anafunguka kwa kueleza kwamba yeye hapo wameshafikia hatua ya kupima DNA ya mtoto wao Dylan na majibu yakatoka mia ni mtoto wa Diamond. Akawa anaendelea kusema kipindi wanaenda kupima Diamond alikuwa akionyesha ni mtu ambaye anajilaumu, unaona, lakini mwisho wa siku ikabidi aende kumpima tu mwanae DNA, na akasema kabisa kwamba yeye hapo anajua mtoto ni wa Diamond kwa sababu majibu yalitoka hivyo. Lakini sasa ukiwaza tu kati ya Juma Lokole na Hamisa Mobetto tu muamini nani? Maana Hamisa anasema vipimo vilionyesha 100% ni mtoto wa Diamond, huku Juma Lokole akisema vipimo vilionyesha Dylan sio mtoto wa Diamond. Sasa unashindwa kuamini ni nani? Tumuamini Lokole ama tumuamini mama mtoto? Na Diamond alisema siku zote mama ndiye ambaye anajua swala la mtoto. Ila ukitoka nje ya box unaweza kusema Juma Lokole anaongea kitu ambacho Huenda ni cha kweli, kwa sababu anachokiongea ni kitu ambacho alishakisikia kikizungumzwa kwenye familia kina Diamond, na tunamjua Juma Lokole hana koromeo, ila ukweli anao Diamond, maana ndio mhusika mkuu. Kwa hiyo deep down unaweza ukajumlisha tu matukio ukahisi kama it's like hey, labda anachokiongea Lokole ni kweli, yamkini ikawa ni ukweli kabisa kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz kwa sababu ya mambo ambayo yanaonekana. Unajua, kwa mfano watu wengine wengi wanajumlisha matukio, wanaanza kuzungumza kabisa, wanasema kwamba inaweza ikawa ni kweli huyo mtoto sio wa Diamond Platnumz, kwa sababu angekuwa wa Mondi, Mondi asingekubali, hata angemhudumia hudumia, hata kama anataka kurudiwa DNA, na angemsogeza karibu ili waende wakarudie DNA kweli tena kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo angemsogeza karibu kwa sababu DNA ya kwanza si ilitoka kwamba mtoto ni wa kwake. Lakini watu wengi wakaanza sasa kujumlisha matukio, wakasema hili tunapigwa tu jambo hapa, tunafanyiwa tukio kwa sababu ni dhahiri huyu mtoto sio wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii ni dhahiri na ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo mtoto sio wake, na ndio maana hata kama kuna kurudiwa DNA, lakini hajawahi hata kupretend kuonyesha kwamba huyu mtoto ni wangu na muhitaji kukaa naye karibu, kwa sababu the way ya Diamond kudhibitisha ni mtoto wake, mbona zipo nyingi tu. Anaweza akajidai kwamba yeye anamjali mtoto, akamuomba mtoto akapewa, akaanza kula naye ruti. Akianza tu kula naye ruti, anaweza akaenda kufanyia DNA, kwa sababu ni rahisi sana kuchukua nywele ya mtoto, ni rahisi kuchukua mswaki, kwa sababu watakuwa wanaishi naye mtoto, atapiga mswaki nywele. Lakini sasa hii ni dhahiri kabisa kwamba yamkini alichokiongea Juma Lokole ni ukweli kabisa kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, na ndo maana hata Diamond hajali wala haumii kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo zile za kuzungumzwa Mange sijui kudhibitisha, labda anamfukilia fukilia Hamisa na kutokutaka Hamisa tu aaibike, au kute Hamisa kweli ajui baba wa mtoto na yeye pia anaogopa, kwa hiyo akaamua amshikizie Diamond Platnumz. Lakini yamkini kweli ikawa ni dhahiri alichokizungumza Juma Lokole kikawa kinaleta maana, kwa sababu hakuna namna ambayo Diamond anaweza kutaka kufanya DNA ya mtoto akashindwa, ila itakuwa ni kweli na ni wazi kabisa kwamba yeye alishataka kabisa kudhibitisha hivyo, lakini yeye itakuwa Hamisa mwenyewe ndiye anajua mtoto sio wa Mondi, na inaweza ikawa ni ukweli majibu yalitoka sio mtoto wa Diamond, na ndo maana sasa yeye hataki kuendelea kushikilia na kuendelea kusumbuana sumbuana, kuvutana vutana, na ndo maana hata Hamisa naye amekaa kimya, anapotezea tu, it's like anafanya mambo yake, kwa sababu labda naye anajua ukweli kwamba mtoto sio wa Mondi, yamkini kawa anajua hayo yote. Kwa hiyo wanauaua ije ipotee potee na iishie kihivyo, kwa sababu labda Hamisa hana uhakika baba wa mtoto ni nani, ni Diamond, ni mwingine ambaye kipindi hicho alikuwa anaruka naye, au ni mwanaume gani ambaye aliweza kujishindia kuwa wa kwanza kuweza kumpatia Hamisa mtoto. Kwa hiyo mambo ni mengi kiukweli, na yeye alishawahi kuzungumza huko nyuma, lakini direct hapa tunaweza tukajipatia majibu, kwa sababu angekuwa mtoto majibu yalitoka huku kibongobongo ni wa Diamond, basi Diamond angemchukua akae naye karibu ili aweze kufanya naye vitu vingi ili ionekane kabisa okay, hapa kweli anaweza akaiba hata kimswaki, akaiba nywele. Unajua wakiwa wanakaa naye wako huru, anaweza akachukua kitu chochote na wakaenda kumfanyia mtoto sample bila hata huyo Hamisa kujua, na wakapata majibu. Lakini ndio hivyo, naona tu ni direct kabisa. Hii inaweza ikawa inaleta mwangaza kidogo na kuonyesha kweli mtoto yamkini sio wa Diamond Platnumz.